Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuziteka hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania. Tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuifurahisha nchi ya Tanzania, ambapo Simba walikuwa wakicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi ya 5 dhidi ya AS Vita kutokea nchini Kongo. Fahamu katika mchezo huo Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa goli 4-0, ambapo tuweza kushuhudia magoli ya Simba yalipatikana katika dakika ya 30 kupitia kwa Luis Jose Miquissone, ambapo tukashuhudia tena Clatous Chota Chama akipachika bao la Simba dakika ya 45, lakini dakika ya 66 RB Rally Bwalya akaisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la tatu, na dakika ya 83 Clatous Chota Chama akaweza kuwainua mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kupachika bao safi na kuifanya matokeo kumalizika 4-1, ambapo goli la kufutia machozi la AS Vita lilipatikana dakika 32 kupitia kwa Soze. Lakini baada ya mchezo huo kumalizika, tumeona watu wengi wameweza kuipongeza Simba Sports Club kwa kile ambacho Simba wameweza kukifanya na kuwafurahisha mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka nchini Tanzania. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia moja ya viongozi nchini serikalini. Hii ni moja ya viongozi ambao wanafanya kazi katika serikali ya Tanzania. Huyu si mwingine ni msemaji mkuu wa serikali, ambapo kwa upande wake wameweza kuipongeza Simba Sports Club kwa kile ambacho wameweza kukifanya katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kuiposti Simba na kuandika, tunatoa pongezi kwa Simba Sports Club Tanzania kwa kukiwakilisha vyema nchi na kutinga robo fainali za CAF Klabu Bingwa Afrika. Endeleeni kujituma zaidi. Huo ni ujumbe mzito kutoka serikalini baada ya Simba Sports Club kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia moja wa wasemaji machachari wa klabu ya soka Simba, Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa upande wake Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: ushindi huu wa jana tumempa mama yetu rais wa nchi Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Akaandika, nina hakika Mheshimiwa Rais atakuwa kaambiwa Simba imefuzu hatua nyingine mbele ya mabingwa wa dunia namba 3. Umeona? Akaandika hivi, lakini pia ushindi huu ni salamu zetu za heri kwa sikukuu hii ya Pasaka. Aiwe, mtangazaji wa Kiarabu kalia kama mtoto baada ya goli la kuchumbia Msurinam la Rally Bwalya. Kisha ni maneno mazito hayo ambayo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia katika posti ya Haji Sunday Manara, Steven Nyerere, huyu ni moja ya wachekeshaji nchini Tanzania, ameweza kuandika hivi: umeanza kuingiliwa kazi za watu, sasa kaa leo tena, karibu chawa mwenzetu, mwenyekiti wa chawa wote duniani, sisi tupo. Haya ni maneno mazito ambayo Steven Nyerere kwa upande wake ameweza kumwambia Manara ameanza kuingilia kazi za watu na ameanza kuwa chawa. Tunajua machawa jamani wakoje. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia serikali imeweza kuipongeza Simba Sports Club kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Kwa upande mwingine Simba inafanya vizuri. Ukiangalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wameweza kutinga hatua ya robo finali wakiwa vinara wa kundi A, wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba Sports Club wameweza kuibuka na alama 3, na ndiyo timu ambayo mpaka tunavyoongea haijafungwa magoli mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba Sports Club kwa sasa wamsubiria mshindi wa pili ambaye atatoka katika kundi lolote kati ya kundi B, C na D, na Simba wataenda kucheza robo finali. Tunaamini Simba Sports Club watafika mbali zaidi kwa sababu kwa sasa Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji wanafanya vizuri. Kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi? Kwa sababu serikali tayari imeshaipongeza Simba. Wewe je, unasema nini? Asante, bye bye.